Ni jambo la kuhuzunisha sana kumpoteza mpendwa wako kupitia watekaji nyara. Visa hivyo vimekithiri sana katika siku za hivi majuzi, na sasa Frank Otieno anatupa masimulizi ya watu waliopotea katika hali ya kutatanisha, mbali na kutoa shinikizo kwa maafisa wa polisi kuwanasa wahalifu wanaowateka watu nyara na hata kuwaua. Anaanza na familia moja huko Blue Valley mjini Nyeri, ambapo kijana mmoja alitoweka miezi miwili iliyopita na hadi sasa hajapatikana na wala hajulikani alipo.
Ni machozi ya mama mzazi Bi Jane Wanjiru na mumewe James Wambugu hapa mtaani Blue Valley mjini Nyeri. Hawana la kufurahia. Mtoto wao Samuel Maina aliyekuwa mwanafunzi katika taasisi ya mafunzo ya utabibu huko Nyeri alitoweka mwezi wa Septemba mwaka huu na hadi sasa hawajafanikiwa kumpata. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa akifanya mafunzo ya kazi au internship katika hospitali kuu ya Nyeri aliwashangaza wazazi wake kwanza na arafa aliyewatumia kutoka kwa simu yake.
Alinitumia mimi na akatumia baba yake, akasema ati nikiwa mama and dad, nikiwa nimejawahi kumkosea, naomba msamaha tangu wakati ule nimekaa nanyi, lakini mimi nimeenda salama na mjawahi kunikosea hata siku moja.
Baadaye walipojaribu kumpigia simu nambari yake haikuweza kufikika.
Ni mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Hali hiyo iliwafadhaisha sana na hivyo kupeleka ripoti kwa polisi. Ndipo polisi wakajaribu kufuatilia jinsi na wapi laini yake ya simu ilifanya mawasiliano ya mwisho.
Vile ile simu ilienda, alitoka General Hospital akaenda Nyamashaki. Nyamashaki inaonekana dia, sijui dia alishukuliwa hapo. Haya, ikatuonyesha ameenda, akaenda na huyo mtu nini msaidia alikuwa anatuambia huyo kijana aonekana vile alienda, sio mtu alikuwa peke yake, labda alikuwa na watu wanamwonyesha hiyo majia.
Hapa Nairobi, Paul Kimita Gathoni amepotea. Dadake Caroline Wanjiku na kakake John Wainaina wamebaki tu na picha zake hapa nyumbani kwake mtaani Huruma. Paul alitoweka asijulikane aliko hadi sasa takriban wiki mbili zilizopita.
Girlfriend wake anaitwa Lilian Wamboi, hata yeye anaishi huku Huruma, na nilikuja kujua through yeye ya kwamba ndugu yangu haonekani hiyo siku mchana. So kufikia pia jioni akarudi kumwangalia ama anaweza kuwa kwa nyumba, ndio pia majirani wakamwambia leo hawajamuona.
Hadi sasa tulipokwenda kwa polisi, kwanza walituambia zile data calls zingechukua siku 4, kisha wakatuambia kwamba baada ya siku hizo 4 watawasiliana nasi, lakini kufikia sasa hawajawasiliana nasi. Kwa hivyo sisi tuko katika giza.
Juhudi zao za kumtafuta hazijafua dafu na sasa wanatumai tu kwamba yu salama popote pale alipo, japo wakati huo huo hofu inawaingia kwamba endapo alitekwa nyara huenda mambo si mazuri. Visa hivi vinazidi kuonyeshea kidole cha lawama polisi ambao wametwikwa jukumu la kufanya ujasusi wao kuhusu kupotea kwa Wakenya mbalimbali, akiwemo huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Paul Gathoni. Gathoni ni mfanyikazi katika shirika la Royal Media ambapo alikuwa mhariri wa picha za video, na hivi sasa tunapozungumza ni wiki ya pili hajapatikana. Je, polisi wamefikia wapi na uchunguzi wao? Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo hapa mtaani Huruma, Nairobi.